Ni saa 12 unusu Afrika Mashariki, saa 11 unusu Afrika ya Kati. Hujambo msikilizaji, na karibu katika matangazo ya Dira ya Dunia nikiwa Nairobi. Mimi ni Caro Robi.
Matumaini yangu umeshinda salama msikilizaji, nami ni Skola Kisanga nikiwa Dar es Salaam.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Viongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda wanafanya mazungumzo nchini Angola, lengo likiwa ni kutafuta ufumbuzi wa mzozo wa mashariki mwa Kongo, huku wanaharakati wa maslahi ya wanawake wakitiwa wasiwasi na mashambulizi yanayoendelea.
Kwa miaka 20 ambao tunaishi kwa woga, kwani kunakuwa wale ambao wamedhibiti silaha wanakuwa wengi wakipigana, na wakati wanapopigana ni wanawake ambao wanaopata magumu, na hiyo inaleta hali ya wasiwasi.
Na msikilizaji, kama ulivyosikia hapo, tutaangazia hayo ya Kongo, lakini pia mamia ya malori yamekwama upande wa mpaka wa Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakati mapigano dhidi ya waasi wa M23 yakizidi kuwa makali zaidi.
Takriban watu 7 wamefariki baada ya mtu mwenye silaha kufyatua risasi katika duka kubwa jimboni Virginia nchini Marekani.
Watoto njiti ni watoto ambao wana vipaji maalum na ukiwapa nafasi wanakuwa watu wazuri zaidi na wanaleta matokeo chana katika mazingira yetu na dunia kiujumla.
Na nchini Tanzania, wanaharakati wa masuala ya mama na mtoto pamoja na viongozi wa serikali wamekusanyika kuangazia zaidi kuhusu watoto njiti.
Pigwa mpira ndani kuendelea katika lango la timu ya Morocco.
Viwanjani jioni leo katika dondoo za kimichezo wa Afrika, Morocco atoshana nguvu dhidi ya Croatia baada ya kumaliza mchezo kwa kutofungana. Kwa haya na mengineyo, ungana nami Shadrack Mwansasu muda viwanjani utakapokuwa tayari.
Kwanza ni taarifa ya habari za dunia. Jina langu ni Hamida Abubakar. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari amezindua noti mpya katika hafla ya uzinduzi iliyofanyika katika ikulu ya Abuja. Noti hizo mpya zinazinduliwa katika juhudi za kupambana na pesa bandia na ufadhili wa makundi ya wapiganaji wenye itikadi kali za dini ya Kiislamu na watekaji nyara. Taarifa ya mwandishi wa BBC kutoka Nigeria, Nkechi Ogbonna, inasomwa na Angugi.
Kuzinduliwa kwa noti hizo mpya za sarafu ya naira 200, 500 na 1000 zinatarajiwa kusaidia kuondoa sarafu iliyozidi kusambazwa na kupunguza mfumko wa bei. Kufuatia uzinduzi huo, tayari genge moja la utekaji nyara limejibu kwa kupunguza nusu ya kikombozi walichokiitisha ili kuachia watu wazima wawili na watoto wawili waliowateka katika jimbo la Zamfara. Wamesisitiza kuwa kikombozi hicho kilipwe kwa noti hizo mpya zilizozinduliwa. Gavana wa Benki Kuu ya Nigeria Godwin Emefiele.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Urusi kwa mara nyingine tena imejaribu kufikia maeneo kadhaa nchini humo kwa ugaidi na mauaji, maeneo ambayo hawakufaulu kuyateka kupitia vita. Zelensky amezungumza baada ya mtoto mchanga wa siku 2 kuuawa kufuatia shambulio la kombora kwenye kitengo cha uzazi katika hospitali moja mjini Vilniansk, eneo la Zaporizhia. Mamake mtoto huyo mchanga na daktari ambao inaaminika walikuwa peke yao katika kitengo hicho wakati huo wameokolewa kutoka kwenye vifusi. Mfanyikazi wa kujitolea katika kituo hicho ameelezea BBC kile anachofahamu kuhusu tukio hilo.
It was almost 3 a.m. in the morning and we heard two blows and the bed was shaking.
Ilikuwa karibu saa 9 alfajiri. Tulisikia milipuko miwili, kitanda kikatingika.
They just ruined the maternity ward of Vilniansk hospital.
Wameharibu wodi ya uzazi hospitali ya Vilniansk.
The infant baby died.
Mtoto mchanga alifariki.
He was born only 2 days, and his mother, they say that she's in shock.
Alizaliwa siku 2 tu zilizopita. Mamake mtoto anasemekana kupata mshtuko sana na kurudishwa nyumbani.
She was sent home.
Madaktari wawili waliokolewa, lakini mmoja wao yuko katika hali mbaya na akiwa na majeraha ya kuteketea moto mwili mzima.
Two doctors were saved, one of them in critical conditions with burns all over his body in a hospital.
Kwa hivyo madaktari wanang'ang'ana na kuyaokoa maisha yake. Si salama hapa, lakini hatuna njia nyingine, lazima tusaidiane.
Doctors are fighting for his life. So it's not safe here, but we have no choice. We have to help each other.
Bunge jipya lililofadhiliwa na kujengwa na China limefunguliwa karibu na mji mkuu wa Zimbabwe, Harare. Rais Emmerson Mnangagwa ametoa hotuba yake kwa taifa katika jengo hilo lililogharimu zaidi ya dola milioni 100. Muundo wa jengo hilo uliotokana na picha ya Victoria Falls na jiji kuu la kale la Zimbabwe. Utafiti uliofanywa na shirika la Marekani limegundua kuwa China imejenga takriban majengo ya serikali 200 barani Afrika. China imekanusha kuhusika katika udukuzi wa kamera za uchunguzi.
Katika makao makuu ya Umoja wa Afrika iliyojenga nchini Ethiopia miaka 10 iliyopita. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Shirika la fedha la kimataifa IMF limetoa wito kwa China kuongeza viwango vyake vya chanjo dhidi ya COVID-19 kwa matumaini kwamba viongozi huko Beijing watafanya mageuzi kwa mpango wake wa kupambana na virusi vya ugonjwa huo nchini humo. Mariam Dodo Abdallah na taarifa hiyo.
Kauli ya shirika hilo inakuja wakati Beijing inajitahidi kuendeleza sera yake ya upimaji wa umma na vizuizi vya kutotoka nje ili kumaliza COVID-19. Hatua hizo zimesababisha kuzuka hasira miongoni mwa umma na kuongezeka kwa gharama ya kiuchumi. Siku ya Jumanne, China ilirekodi visa vipya 28,000 vya virusi hivyo na kusababisha kuidhinishwa idadi kubwa ya vizuizi katika jamii. Zaidi ya asilimia 90 ya watu nchini China wamepokea angalau dozi moja ya chanjo dhidi ya COVID, lakini wazee wengi bado hawajachanjwa. Awali mpango wa chanjo wa China ulilenga watu wanaofanya kazi na kusababisha watu wengi walio na umri wa zaidi ya miaka 60 kukataa chanjo hiyo, huku kukiwa na taarifa potofu kuhusu madhara ya kiafya yanayotokana na chanjo mbalimbali.
Wahudumu wa afya magharibi mwa Ethiopia wamesema watoto wengi wamekuwa wakifariki kutokana na ukambi kwa sababu migogoro inawazuia kufika kwenye vituo vya matibabu. Wanatatizwa na vizuizi vya barabarani pamoja na mapigano makali kati ya wanajeshi wa serikali na waasi wa jeshi la Oromo. Wahudumu hao wa afya wameacha kutoa huduma zao katika baadhi ya maeneo ya Oromia Magharibi kwa sababu ya ghasia. Maelfu ya watu wamekimbia makazi yao. Mwezi uliopita, makundi ya watu wa kabila la Oromo wamesema mamia ya watu waliuawa katika mashambulizi ya angani yaliyofanywa na serikali, madai ambayo yamekanushwa na Addis Ababa. Hii ni BBC.
Nam ni taarifa ya habari za dunia hiyo iliyowasilishwa kwako na mwenzangu Hamida Abubakar akiwa studio zetu za Nairobi. Unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo ya msikilizaji unasikiliza kupitia redio washirika wetu nchini Tanzania kupitia Radio One, Radio Free Africa pamoja na Bomba FM, lakini ukiwa kule nchini Kenya kupitia West FM, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Redio Ngoma Amani, pamoja na kule nchini Uganda kupitia Nile FM na BBC, mtandao wetu bbcswahili.com, na pia matangazo yao kuja moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Rambaza tu mtandaoni, msikilizaji, andika BBC Swahili. Jioni hii uko nami Skola Kisanga, niko studio zetu hapa mjini Dar es Salaam na mwenzangu pale Nairobi ni Caro Robi.
Shukran sana Skola. Na tunaanzia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako viongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wa Rwanda wanafanya mazungumzo mjini Luanda huko Angola. Rais Felix Tshisekedi na Rais Paul Kagame wanajaribu kutafuta njia za kupunguza uhasama kati ya nchi hizo mbili jirani. Mkutano huo wa Luanda unasimamiwa na Rais wa Angola Joao Lourenco. Kongo inaituhumu Rwanda kuwa inaunga mkono kundi la waasi la M23 ambalo kwa sasa linapambana mashariki mwa Kongo na jeshi la serikali, tuhuma ambazo Rwanda imekuwa ikikana mara kwa mara. Na hivi sasa kwenye laini ya simu tunaungana naye mwandishi wa BBC Richard Kagoe ambaye amekuwa akiufuatilia mzozo huo mashariki mwa Kongo kwa undani na karibu zaidi. Kagoe, habari ya jioni.
Mi niko mzima.
Naam, sawa sawa kabisa. Mazungumzo haya ya Luanda, mbali na Rais Felix Tshisekedi na Rais Paul Kagame, yanahudhuriwa na viongozi wengine wa kikanda?
Inahudhuriwa na kuna rais wa nchi ya DRC Felix Tshisekedi, na Rwanda inawakilishwa na waziri wa mambo ya nje Vincent na ule waziri anaitwa Vincent, nimesahau jina yake ya pili, lakini na pia tuko na aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, na pia rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye. Yeye pia anasimamia Jumuiya ya Afrika Mashariki, na pia Uhuru Kenyatta amekuwa akisimamia ile mchakato wa amani inayofanywa katika maeneo ya Nairobi.
Naam, kama nimekupata sawa sawa, Rais Kagame mwenyewe hajahudhuria, ametuma waziri wake wa mambo ya nje.
Yeye ametuma waziri wake wa mambo ya nje Vincent Biruta, lakini hatujajua ni kwa nini.
Naam. Je, kumekuwa na taarifa yoyote kuelezea hasa ni ajenda zipi zitakuwa katika meza hiyo ya mazungumzo?
Niliweza kuona kulikuwa na taarifa moja ilikuwa inasema kwamba nchi zote mbili DRC na Rwanda wanafaa waweze kuzungumza vile wataweza kutatua mzozo wa kidiplomasia na pia kuweza kuona pengine ni suluhu ipi wataweza kupata kuhusu mgogoro wa usalama katika eneo mashariki mwa DRC.
Kagoe, haya mazungumzo yanapaswa kudumu kwa muda gani?
Ilikuwa inasemekana pengine mazungumzo yatafanyika tu leo peke yake, na pengine kunaweza kuwa na uwezekano pengine mazungumzo yanaweza enda mpaka kesho, lakini huenda ni kama pengine itaenda leo mpaka jioni hivi.
Kulikuwa kunapaswa kuwa na mazungumzo ya Nairobi, Kenya wiki hii. Nini hatima ya mazungumzo hayo ambayo yalipaswa kushirikisha pia kundi la M23?
Ile mazungumzo ilisitishwa kwa sababu inasemekana kwamba ilikuwa ni vizuri kwanza nchi ya DRC na Rwanda wakaweza kuweza kwa kaa chini na kwa meza na kuweza kujadiliana kuhusu ile mambo mgogoro imekuwa ikifanyika na ule mzozo wa kidiplomasia kwanza, alafu baadaye ndio sasa kutaweza kuwa na ule mkutano utaweza kufanywa ama kufanikishwa na Kenya ili kuweza kupata zile makundi ya waasi waweze kuwa na mazungumzo na serikali ya DRC.
Naam.
Bado hatujajua kama kutakuwa na tarehe itafanyika tarehe ipi, bado tunasubiri.
Una taarifa zozote za kutoka mashariki mwa Kongo kwenyewe kuhusu mapambano kati ya waasi hawa M23 na wanajeshi?
Inasemekana kwamba kumekuwa bado na vita inaendelea, na kuanzia mwendo wa asubuhi hivi kunasemekana kwamba kundi la waasi wa M23 wamefunga mpaka kwa sababu malori yanayofanya kazi ya kusafirisha bidhaa katika eneo la mashariki mwa DRC zimekwama katika upande ule mwingine wa mpaka wa Uganda. Kwa hivyo bado hatujajua, lakini bado inasemekana kwamba mgogoro bado unaendelea.
Naam, nikushukuru sana Richard Kagoe kwa kutupasha hayo ya hivi punde kuhusiana na mazungumzo hayo ya kutafuta amani ambayo yanafanyika huko Luanda, Angola. Msikilizaji, takriban watu milioni 1 wameachwa bila makazi mashariki mwa Kongo tangu kuzuka upya kwa mapigano hayo kati ya kundi hilo la waasi la M23 na wanajeshi kuripotiwa kudhibiti, wakati M23 akiripotiwa kudhibiti baadhi ya maeneo yaliyo karibu na mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini, mji wa Goma. Mzozo huo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umedumu kwa zaidi ya miaka 20 na mamilioni ya watu wameuawa, wengine mamilioni wakiachwa bila makazi. Waathiriwa wakuu wa mzozo huo ikiwa ni wanawake ambao wamekuwa wakinyanyaswa kingono, mojawapo ya silaha zinazotumika katika vita hivyo. Lakini licha ya madhila yanayowakumba wanawake wa Kongo, wamekuwa wakipaza sauti katika harakati za upatikanaji wa amani. Awali nimezungumza na Justine Masika, mwanaharakati wa wanawake wa shirika lijulikanalo Synergy lenye makao yake mjini Goma, ambaye kwanza anaanza kuelezea hali jumla ya usalama.
Hali ni wasiwasi sana kwa mji wa Goma. Tunalala hatujui kama tunaweza kuamka kesho, kwani kwa muda wowote wao waasi wa 23 wanaweza kukamata mji wa Goma kwa muda wowote, na hivyo tunakuwa na uoga na wasiwasi sana.
Katika taifa hilo la Kongo imeripotiwa katika kipindi cha nyuma jinsi wanawake wamekuwa wakitumika katika vita, wanapata manyanyaso ya kingono, wanadhulumiwa na makundi mbalimbali. Kwa sasa hofu hiyo haswa kwa wanawake na usalama wao ikoje?
Usalama hauko kabisa. Mimi nasema inakuwa miaka 20 ambao tunaishi kwa woga, kwani kunakuwa wale ambao wamedhibiti silaha wanakuwa wengi wakipigana, na wakati wanapopigana ni wanawake ambao wanaopata magumu, na hiyo inaleta hali ya wasiwasi. Lakini kitu kenye mimi naweza kuonesha, hata ingawa wanawake ndio ambao wanapata magumu ndani ya vita, wanawake hawakuikala tu waweze kuwa wahanga, wanapiganisha hata kuweza kusaidia wenzao ambao waliopatwa na magumu.
Bi Justina, pengine ungefafanua hilo, mnafanya jitihada gani kusaidiana wenyewe kwa wenyewe wanawake?
Jitihada ambazo wanawake wanafanya, kunakuwa kuwasindikiza kwenye matibabu, kunakuwa kuwahudumia kimafikiri na kunakuwa kuwahudumia kisheria kwa wale ambao waliojua wale ambao waliwatendea vibaya, na kunakuwa na kuona jinsi ya kuwapatanisha na majamii zao, kwani mwanamke wakati anapobakwa shida kubwa inakuwa na jamaa lake linamkataa, na hiyo tunatumika sana na majamaa kuwaonesha kama huyo mwanamke ndiyo mhanga na anahitaji sana msaada ya jamaa lake ili aweze kuendelea mbele na hata alipopata magumu.
Pengine kufikia sasa wanawake kiasi gani wamesaidiwa angalau kupata unafuu baada ya hii mitikiso ya mashambulizi kati ya wanajeshi na waasi wa M23?
Kwa kikundi chetu tulianza kazi inakuwa miaka 20 sasa, na tumewahudumia karibu 20 mia vamil wanawake ambao walibakwa, yani miaka yao inakuwa hadi miezi 10 ya kuzalika na miaka 80.
Ni kipi ambacho kinahitajika ambacho pengine mngehitaji msaada kutoka kwa mashirika mengine ama hata serikali?
Peke yetu hatuwezi weza kufanya hiyo kazi, ni pamoja na mashirika zingine za Kongo na za ugeni ndio tumefikia kuweza kuwahudumia au wanawake ambao nimefanya. Na serikali ya Kongo ni kweli haituhudumii kipesa, lakini inatuachilia tuweze kufanya kazi, na ndio msaada ambao tunapata kwa serikali.
Ni vitu gani vitatu ambavyo ni hatarishi kwa wanawake mashariki mwa Kongo kwa sasa?
Leo sana hatari kubwa ni hiyo vita, kwani kwa Kifaransa wanasema wakati vita inakuwa ni mwili ya wakina mama ambayo imekuwa nafasi ya mapambano. Sasa kukakuwa usalama, inaweza wanawake wataweza kuendelea mbele. Na ingine tatizo kubwa ambayo tunakuwa nayo wakati kunakuwa vikao kwa ajili ya kuleta salama, wanawasahau wanawake, na japokuwa au wanawake ndio wamama na ndio wabibi na ni wadada wa wale ambao wamedhibiti silaha na wanapaswa kujua namna ya kuzungumza nao. Mimi tunafikiri mchango ya wamama kwa vikao vya kuleta salama ni wa muhimu sana, lakini zaidi sana wamewasahau wamama.
Matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Habari kuu jioni ya leo ni pamoja na viongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda wanafanya mazungumzo nchini Angola, lengo likiwa kutafuta ufumbuzi mzozo wa mashariki mwa Kongo, huku wanaharakati wa maslahi ya wanawake wakitiwa wasiwasi na mashambulizi yanayoendelea. Na takriban watu 7 wamefariki baada ya mtu mwenye silaha kufyatua risasi katika duka kubwa jimboni Virginia nchini Marekani. Hii ni BBC. Na kukaribisha tena msikilizaji, ikiwa ndo mwanzo unafungulia redio yako na kujiunga nasi, na kukumbusha matangazo haya ni ya moja kwa moja jioni ya Dira ya Dunia kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Unaweza kuyasikiliza kupitia redio ya shirika wetu Afrika Mashariki na Afrika ya Kati, kadhalika kupitia tovuti yetu ya bbcswahili.com, ukurasa wetu wa Facebook ambao ni BBC Swahili. Jioni hii uko nami Skola Kisanga, niko studio zetu hapa mjini Dar es Salaam, na kule Nairobi mwenzangu ni Caro Robi. Na msikilizaji, kama ulivyosikia katika taarifa yetu kuu na hivi punde tu nimekujuza kuhusiana na mamia malori yamekwama upande wa mpaka wa Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakati mapigano kati ya serikali ya Kongo na waasi wa M23 yakizidi kuwa makali zaidi. Kiongozi wa eneo hilo katika mpaka wa Ishasha, Bostie Buregeya, ameiambia BBC kwamba baadhi ya malori hayo yamekuwa yakisubiri hapo kwa wiki 3 sasa. Haya yanajiri wakati marais wa Rwanda na DRC wanafanya mazungumzo ya amani katika mji mkuu wa Angola, Luanda. Serikali mjini Kinshasa inasema Rwanda inaunga mkono waasi wa M23, jambo ambalo Kigali imekuwa ikikanusha. Na muda mfupi uliopita nimezungumza na Bayoni Kimene, mwenyekiti wa chama cha madereva wa malori ya mizigo Afrika Mashariki.
Sasa hii mambo sio mzuri sana, kwa maana magari ngine zilikuwa zimeingia huko nani huko ng'ambo huko Kongo, lakini askari ingine ama government ya Kongo walizikataza, wanasema zirudi pande ya Uganda. Ati huko barabarani kuna wajamaa mbaya wanaweza zingine kuzichoma ama na kuua wasafiri. Sasa wamerudi hapa side za Uganda, wanagojea kuona namna wanaendelea.
Na taarifa zinasema kwamba kuna ambao wamekwama ama wamekaa hapo mpakani kwa karibu wiki 3 sasa. Hili lina ukweli kiasi gani, au madereva wewe kama kiongozi wao wanakuambia nini hasa?
Wanasema awaambie siku ya kuenda, lakini wanasema tu wacha watengeneze barabarani, kama zinakuwa sawa lazima watawaambia kwenda, lakini sio kusema ati siku fulani wataenda. Hakuna hiyo. Unajua hii mambo ni ya kupigana, ni ya kupigana, sio mchezo. Sasa mtu hawezi jua sijui siku gani, sijui siku, lakini wanatengeneza barabarani, wataenda, tunajua wataenda. Sasa wiki mzima wako huko. Visa alikuwa amekata, lakini unajua mambo ya mavita sasa hatujui, lakini wanawezi kuwasemea, wanawezi kuwasemea kwa maana government ndiyo iliwakataza kuingia huko. Sasa na wengine wenye walikuwa wameenda ndani lazima Waliwarudisha.
Wamekuwa wakihofia usalama kuhusiana na haya mashambulizi ya M23. Nyinyi hamna wasiwasi ama hawaogopi kwamba wanavyoenda kule na kuna mashambulizi na huku wameshaambiwa na serikali ya DRC kwamba huko kuna mashambulizi, pengine wangesubiri hali itengamae? Kama ni nyinyi hamuogopi?
Lazima wanagopa, lazima wanagopa na lakini unajua na mambo ya kufanya kazi, wanagopa lazima.
Lakini mna matumaini labda hali itatengamaa lini hasa?
Lazima itaisha, kwa maana kuna majeshi yameenda huku, lazima hiyo mambo itaisha. Namna hata tumesikia kwa security wameenda, wengine wameenda kutengeneza hiyo barabara.
Sasa nini sasa wito wako wewe kama mwenyekiti, utuambie mwenyekiti wa chama cha madereva wa malori na mizigo ukanda huu Afrika Mashariki, nini ambacho unacho cha kuzungumza kuhusiana na hali hii na hawa madereva ambao wamekwama kati ya mpaka wa Uganda pamoja na DRC?
Lazima wa dereva, hakuna sasa cha kufanya, kwa maana hii mzigo yenye wamebeba inaenda Kongo, sio mzigo ya Uganda. Wametulipa pesa kuchukua hiyo mzigo. Lazima hiyo mashida yote sio mashida ya wafanyakazi. Lazima mambo hii mambo ambayo itaisha, mambo itaisha, tuchukue mzigo hiyo, mambo itaisha, mambo itaisha.
Na msikilizaji, nikigeukia sasa ukurasa wetu wa Facebook, namwona Ngalama Maluta wa Isolo, Magu, Mwanza, Tanzania, anasema msaada wa kijeshi unahitajika huko DR Congo ili kuimarisha usalama. Frank Shayo wa Arusha Sakina anasema poleni wa Marekani kwa hayo mauaji. Naye Isaya Sambo mpenda amani wa kule Tanzania anasema maradhi na majanga huwa tunamwomba Mungu atuepushe mbali, lakini hili la vita na mapigano lipo ndani ya wanaopigana kumaliza kwa njia tu moja ya mazungumzo. Boniface Steven Baba Serapia tokea Katoro, Geita, Tanzania anasema Umoja wa Mataifa hakikisheni kwamba amani inapatikana kwenye mataifa ya migogoro. Nicoraus Godfred Kayago wa Buhigwe Manyovu, Kigoma, Tanzania naye anasema kina mama, watoto na wazee wanapitia wakati mgumu sana huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Msikilizaji, endelea kututumia maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, lakini pia vilevile kumbuka matangazo yanapatikana moja kwa moja kwenye mtandao wetu bbcswahili.com, ambako kuna taarifa kadha wa kadha hapo ambazo pia unaweza kuzipitia. Polisi nchini Malawi wamemkamata mtu mmoja kuhusiana na makaburi mawili ya watu wengi yaliyogunduliwa kaskazini mwa nchi hiyo mwezi Oktoba. Mshukiwa Tadikira Mafudza ni mtoto wa kambo wa rais wa zamani Peter Mutharika. Emmanuel Igunza anaripoti kutoka Nairobi.
Mamlaka nchini Malawi inasema kuwa Tadikira Mafudza sasa yuko kizuizini baada ya kujisalimisha kwa polisi katika mji mkuu wa Lilongwe mapema Jumatano. Alikuwa akisakwa kufuatia kugunduliwa kwa makaburi mawili halaiki katika wilaya ya kaskazini ya Mzimba ambayo yalikuwa na miili ya watu 30. Miili yote inaaminika kuwa ya wahamiaji wa Ethiopia waliokuwa wakisafirishwa kwenda Afrika Kusini. Msemaji wa polisi aliwaambia wanahabari kuwa kuna ushahidi thabiti unaomhusisha Bwana Mafudza na makaburi hayo ya halaiki. Yeye ndiye mshukiwa wa kwanza kukamatwa kuhusiana na kesi hiyo. Malawi na nchi jirani ya Msumbiji ni njia kuu ya usafirishaji haramu wa binadamu kwa wahamiaji kutoka Ethiopia na Somalia. Kutoka huko wanasafirishwa zaidi hadi Afrika Kusini, Ulaya na Marekani. Emmanuel Igunza, Dira ya Dunia.
Nam, asante Emmanuel Igunza. Tutoka Afrika, tuangazie taarifa hii kuhusiana na takriban watu 7 wamefariki kwa kupigwa risasi na mtu aliyekuwa na silaha, ikiwa ni tukio la pili kama hilo kufanyika ndani ya siku 4 huko Marekani. Ni juzi tu ambapo watu wengine 5 wamefariki kwa kupigwa risasi na mtu aliyewalenga walipokuwa kwenye klabu ya wapenzi wa jinsia moja. Na jana usiku mtu mmoja aliyetajwa kuwa meneja wa mojawapo ya maduka duka kubwa la kampuni ya Walmart anasemekana kuwafyatua risasi katika duka kubwa eneo la Chesapeake katika jimbo la Virginia nchini humo. Hadi sasa haijafahamika ni kwa nini alitenda hayo. Jamhuri mwa Vyombo na maelezo zaidi.
Kitambo lilikuwa jambo la kushtua sana, lakini siku hizi kwa bahati mbaya imekuwa kama kawaida na ukweli mchungu. Marekani inazidi kuongeza rekodi yake ya matukio ya watu kuuawa kwa kupigwa risasi na raia wenzi wao, huku ufafanuzi ni kwa nini limekuwa swali lisilo na jibu la mkato. Tukio hilo la hivi karibuni katika duka moja la bidhaa Walmart eneo la Chesapeake, jimbo la Virginia, limesababisha mauaji ya watu 7 na kuwaacha wengi na mshtuko mkubwa. Polisi wamethibitisha tukio hilo kutokea mwendo wa saa 4:12 usiku wa kuamkia leo saa za Marekani. Yanayoibuka ni kwamba meneja wa duka hilo anaripotiwa kuwageukia wafanyikazi wenzake na kuwashambulia kwa bunduki na baadaye hata naye kujiua kwa kujifyatulia risasi. Waliojeruhiwa wamekimbizwa hospitalini. Nduguye bibi huyu ni mmoja wa waliojeruhiwa katika mkasa huo.
He went in at 10 p.m. tonight and We received a phone call. Well, his wife received a phone call.
Ndugu yangu alikwenda kazini ambako huingia saa 4 usiku kama kawaida.
About 10:18 saying that he had been shot.
Dakika 18 baadaye mkewe alipokea simu na kuarifiwa kwamba mumeo amepigwa risasi.
At the time, that's all that we knew, that he had been shot. We didn't know how, and what was really strange to us is that he clocks in at 10.
Sote tulishtuka sana. Wakati huo hatukujua lolote lingine. Kwa nini?
So he hadn't even been there 10 minutes.
Kivipi? La kushangaza zaidi ni kwamba alikuwa ndio mwanzo amewasili kazini na alikuwa hajamaliza hata dakika 10.
So a long time he's been working there. Yes, ma'am.
Amekuwa akifanya kazi hapo kwa muda mrefu sana.
And has there been anything like this ever happen at that place before?
Hili ni jambo ambalo halijawahi kutokea hapa Chesapeake.
Nothing like this at all. Nothing like this happens in Chesapeake.
Mmoja wa wahudumu aliyeshuhudia tukio hilo amesema yeye alikuwa ametoka ofisi ambapo wafanyikazi hukutana kama kawaida, lakini huku yeye anatoka ofisi hiyo, meneja wao akaingia na punde kuanza kuwafyatulia risasi waliokuwemo. Wakuu katika kampuni hiyo ya Walmart wameelezea kushtushwa sana na tukio hilo na kwamba wanatoa ushirikiano wa karibu kwa polisi wanaofanya uchunguzi zaidi. Bado haijabainika vyema kwa nini mtu huyo ametenda maovu hayo. Kulikuweko pia na wateja katika duka hilo wakati wa mkasa huo ambao wameelezea kushtushwa na kuathiriwa kisaikolojia kutokana na kitendo hicho. Seneta wa jimbo la Virginia Bi Louise Lucas wa chama cha Democrats ameelezea masikitiko yake na kuahidi kufanya kila jitihada kukomesha uhalifu huo. Ahadi kama hizo zimekuwa zikitolewa na hata marais wa taifa hilo kila mkasa kama huo unapotokea, lakini bado hamna mwafaka wa jinsi gani ya kukomesha vitendo hivyo. Viongozi wa Democrats wamekuwa wakitaka kuweko sheria kali zaidi ya udhibiti umiliki wa silaha miongoni mwa raia, lakini wamekuwa wakikabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa viongozi wa chama cha Republicans wanaotetea sera ya sasa ya umiliki wa silaha hasa bunduki miongoni mwa raia. Ukilinganisha na mataifa mengine duniani, Marekani ndiyo nchi ambako raia wake wengi wanamiliki silaha. Mwaka juzi 2019, watu 23 walifariki katika shambulio lingine la ufyatuaji risasi katika duka kama hilo la Walmart mjini El Paso huko jimbo la Texas.
Na msikilizaji, ukiyatafakari hayo yaliokuwemo kwenye ripoti yake Jamhuri mwa Vyombo, sasa hebu tuelekee viwanjani kwake Shedrack Mwansaso tupashe mengi.
Asante. Michuano ya kombe la dunia hatua ya makundi imeendelea tena hii leo kwa michezo minne. Ujerumani walikuwa dimbani wakicheza dhidi ya Japani, na mchezo muda mchache unaofuatia kwa saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki, Hispania wao wanakutana na Costa Rica, na baadaye saa 4 usiku Ubelgiji watakuwa wakimenyana dhidi ya Canada. Kwenye mchezo wa mapema wa Afrika, Morocco walishuka dimbani wakicheza dhidi ya Croatia, ambapo mchezo huu umetamatika kwa sare tasa, kwa maana bila ya kufungana. Mchezo wa Ujerumani dhidi ya Japan, mchezo umetamatika kwa Japan kuchomoza. Waafrika wengine Senegal wao walianza michuano hii kwa kichapo cha mabao 2-0. Je, wachambuzi wa soka wanaizungumzaje Senegal kwa timu za Afrika na kwenye mchezo wa leo wa Morocco dhidi ya Croatia?
Mwanzo mzuri kwa timu ya Morocco kwa sababu timu za Afrika zimekuwa hazifanyi vizuri kwenye mashindano ya kombe la dunia. Sasa kuna mchezo wa kwanza kupata alama moja kwao inaweza ikawa ni ahueni na naweza nikasema ni njia sahihi kwao, ni kuhakikisha tu kuelekea kwenye michezo mingine waongeze nidhamu ya kujilinda ambao wameionyesha kwenye mchezo wa leo. Leo binafsi sijaiona kutoka kwenye upande wa timu ya taifa ya Morocco. Wamekuwa wakitengeneza nafasi nyingi, lakini umaliziaji umekuwa ni changamoto. Unaweza ukasema counter attack au mashambulizi ya kushtukiza ambao wao binafsi walipaswa wafanye maamuzi sahihi kwa mchezaji mmoja mmoja, walishindwa kufanya hivyo. Na kwenye mchezo wa soka kama utengenezi nafasi, basi huwezi ukapata ushindi ama kufunga mabao yoyote.
Waafrika wengine Senegal wao walianza michuano hii kwa kichapo cha mabao 2-0. Je, unaizungumzaje Senegal kwa matokeo haya, lakini pia kwa ujumla kwa timu za Afrika kwenye michuano hii?
Kwa upande wa Senegal nadhani ni bahati mbaya sana kwao, kwa sababu unapokuja kwenye michezo ya kombe la dunia unapaswa kushinda mchezo wa kwanza ili kuweza kupunguza ile pressure. Wenzako wanaposhinda hesabu zao zinakuwa kwenye mchezo wa pili waweze kufuzu. Sasa wewe unapokwenda kutafuta ushindi wako wa kwanza kwenye mchezo wa pili inakuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo sioni nafasi kubwa ya Senegal sasa wanapokwenda kucheza dhidi ya Ecuador ambao wana alama 3 tayari, watakuwa wakiuendea mchezo huo wakihitaji ushindi ama sare ili kujiweka katika mazingira mazuri ya kuweza kufuzu. Kwa hiyo kwa upande wa Senegal wanakosa pia ubora kwenye umaliziaji na kwenye idara ya ulinzi ambayo imekuwa ndio changamoto yao kubwa. Kwenye idara ya golikipa Mendy amekuwa sio mzuri kuanzia kwenye ngazi ya club mpaka kwenye timu ya taifa, nayo imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo wakiweza kuwa na ubora kwenye idara ya ulinzi, kiungo kimekuwa kizuri, na kwenye idara ya ushambuliaji na wakaweza kufunga kwenye michezo yote miwili inayofuata pasipo kuruhusu bao lolote, basi wanaweza kufuzu, kwa sababu kwenye mchezo wa soka dakika 90 ndio zinaamua.
Kesho Waafrika wengine Cameroon watakuwa dimbani dhidi ya Switzerland. Ghana watakuwa na mchezo kesho dhidi ya